Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tokea Diamond Platnumz Simba aweze kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Tanasha Donna, raia kutoka nchini Kenya. Kwa mara ya kwanza sasa naweza nikasema kwamba Mama T Zari the Boss Lady amefunguka makubwa zaidi na kitu ambacho ulichokuwa ukijui. Naweza nikaona kwamba moja kwa moja sasa Zari ameonyesha kwamba yeye anamtambua vyema kabisa Diamond na anaweza kumpa ushauri wowote ule, pia vile vile anaweza akamuonya na Diamond akaelewa kile alichoambiwa na Zari, kwa sababu Zari ni mama watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nila, na ndo mwanamke pekee ambaye alikubali kuwa wa kwanza kumzalia Nasibu Abdul watoto wawili, ikiwa wengine walikuwa wakimkacha nguli huyo wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, wengi wakipiga majungu kwamba hana uwezo wa kuzalisha. Lakini ukweli ni kwamba Zari amefunguka na kusema kwamba nyoka ni nyoka, hata kama atajivua magamba yake yale au atajivua ile ngozi yake mara 10, lakini still bado ataitwa nyoka, kwa kuwa Diamond yeye tabia yake amekwisha jizoesha hivyo. Hata kama alinifanyia mimi yale ambayo alinifanyia yakapita, lakini si kwa kuwafanyia tena wengine kitu kile kile ambacho aliweza kunifanyia mimi mwanzo, na akakili kwamba ni makosa na hatorudia. Kama unakumbuka vizuri kwamba lile swala la Nasibu Abdul kuweza kuzaa nje ya pale ambavyo alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady na kuweza kupata mtoto na Hamisa Mobetto ilikuwa siri, lakini mwisho wa siku iliweza kufumbuluka kwa sababu swala zima la mitandao ya kijamii ni swala ambalo limekuwa lipo serious sana kwenye masuala mazima ya habari kama hizi, na moja ya vyombo ambavyo vinakuletea taarifa kama hizi ni Matukio Online TV, kwa sababu tunakwambia lisemwalo lipo kama halipo laja. Baada ya hapo naweza nikasema Nasibu Abduli walifanya interviews moja ya kituo kimoja cha redio kabla ya kuwa na sintofahamu na media hiyo, lakini mwisho wa siku Nasibu Abduli alisema kwamba nipo tayari kutembea kwa magoti kutoka nchini Tanzania mpaka nchini Afrika ya Kusini ambako ndiko makazi aliko ya mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini mwisho wa siku tulikuja kuona kwamba wawili hao walitarakiana kwa kile ambacho kiliaminika kwamba masuala mazima ya mitandao yamekuja kuvunja ndoa yao, kwa sababu Nasibu Abduli hakuwa yupo tayari kuweza kuachana na Zari the Boss Lady, lakini kutokana na kile ambacho Zari aliamini kwamba Nasibu amemkosea sana, basi alikuwa hana namna ya kufanya na akaamua kuondoka. Lakini leo hii tumekuja kuona Zari anafunguka na kusema kwamba Tanasha hana kosa lolote, lakini Diamond Platnumz amekuwa akifanya makosa makubwa zaidi, kwa sababu amekuwa akibadilisha wanawake kila wakati, jambo ambalo halipaswi kuwa hivyo. Ukija kuzingatia kwamba leo hii Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, kwa hivyo kila kitu ambacho anakifanya vijana wamekuwa wakiiga. Nakupa mfano, kuna vijana wengi sana wamekuwa wakifata na kuiga nyayo zile ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya. Tumeona Nasibu Abdul amekuwa wakati mwingi akilamba lips, ambapo vijana wengi leo hii wameathirika na ujinga kama huo, wao wakiwa wanafanya kitu kile kile ambacho amekuwa akikifanya Nasibu Abdul. Lakini pia vile vile nguo nyingi zikitoka za fashion ambazo wakati mwingine mimi siwezi kumlaumu Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni msanii na wakati mwingine anakuwa anakwenda location, lakini pia vile vile vijana wengi wamekuwa wakimuiga. Kwa hivyo unaweza ukaona kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz watu wanaiga na kuona ni kwa namna gani yeye ni kioo cha jamii. Kwa hivyo jamii nzima ambayo inamzunguka wanamfuata na kuona kwamba kama Diamond kafanya hivi, kwa nini mimi nisifanye? Na hivyo ndivyo ambavyo watu wamekuwa wakipotea siku nyingi. Lakini kwenye swala kama hilo, basi Diamond Platnumz anapaswa kubadilika kwa sababu vijana wengi wanafata nyayo zake. Kwa hivyo kama atabadilika, tunaamini Diamond ataibadilisha jamii kubwa sana, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Pale ambapo anakuwa anafanya vitu ambavyo si vizuri na si havifai kuigwa, basi amini kabisa kwamba watu wengi wataviiga na kuvifata vile vile ambavyo yeye amefanya. Lakini pia akifanya mambo mazuri, pia jamii itabadilika na itanufaika kwa mambo mazuri na mifano mizuri ambayo amekuwa akiifanya. Leo hii tunazungumzia swala zima la Nasibu Abdul kwenye game nzima ya Bongo Flava. Game ya Bongo Flava ilianza miaka mingi iliyopita, lakini ilikuwa ikisuasua mpaka pale kijana huyu alipoamua kuchukua jukumu hilo la kuipeperusha bendera ya Tanzania nje na ndani ya mipaka ya Tanzania kwenye swala zima la burudani ya muziki. Lakini leo hii tunajivunia yale yote ambayo amekuwa akiyafanya Diamond Platnumz, na mimi naweza nikasema kwenye swala la muziki sina tatizo naye kwa sababu amekuwa akifanya vile ambavyo inapaswa. Umeona moja kwa moja kwamba Zari amekwisha mjua Diamond vizuri kabisa na alikwisha mjua na anatambua weakness ambayo Diamond Platnumz anayo. Kwa hivyo anajua kabisa nikifanya hivi naweza nikamuwini, na pia vile vile nikifanya hivi hapa huyu nitamkosa. Huyo ndiye Zari the Boss Lady, Mama Tifa pamoja na Mama Nila, lakini ana watoto watatu wengine wakiwa ni watoto wa Ivan Zedoni ambaye alikuwa mume wake kwa siku za nyuma kabla ya kuwa na mahusiano na nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Mimi naweza nikasema Zari atatusaidia sana endapo atarudiana na Nasibu Abdul kwenye swala zima la mahusiano, kwa sababu ndiye mwanamke ambaye anamuweza. Hata mama yake Nasibu Abduli, Mama Dangote Bi Sandra, naweza nikasema kwenye swala kama hilo kijana wake amemshindwa kwa sababu amekuwa akifanya vile ambavyo anajisikia. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, utakometisha kinoma noma. Lakini kwa embe bado huja subscribe channel hii, naweza nikasema kwamba ni wakati wako wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia Matukio Online TV. Basi mara moja na sisi tutazichapisha ili tuweze kukuletea mdau wetu mkubwa kabisa ambaye hujawahi kutuangusha. Cha kufanya, bonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe hapo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea kwa maana ya notification, inayo utatani on ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.